Hapo jue mzee ndo hapataki hapo. Mzee hapataki hapo kwa sababu unaenda kujitilisha aibu, na unaenda kuhatarisha maisha yako wewe mwenyewe.
Tima mwanangu, nataka nijue kila siku hivi wewe kwa nini Ritha unamuona kama adui yako?
Kwa sababu tayari ni adui yangu, mimi sina urafiki naye yule.
Yule ni wifi yako. Yule ni wifi yako, na ndiyo maana kwake yeye imekuwa rahisi sana kupanga kuliko wewe kupangua, kwa sababu yule ni wifi yako
Oh. Kwa hiyo muda wote hapa mimi nazungumza na nyie wenzangu, kumbe nyie mnaniona mimi kama sina akili eh?
kabisa. Mwanangu, wala huna muda mrefu utaingia sokoni kuokota matakataka na kutumbuiza ovyo.
Baba.
Mwanangu, mpaka hapo utakapoelewa nini ninachokizungumza na utakapojua kwamba sio kila jambo linaamuliwa kwa shuruti
Ngoja. Kwa hivyo unataka kuniambia pia hata nyumbani kwangu pale umehama?
kabisa. Si umeshaniona na kibanda pale nimefungua, nimehama hivi kutoka hapa kwenda kule, unafikiria pana ukaribu hapa mpaka mimi niweze kukaa kule nije kufungua kibanda? Kisa cha kufungua kibanda hapa nimeshahama kule.
Kwa hiyo na Chidi naye?
Chidi huyu ndio msaidizi wangu pale, kwa sababu kwa makamo niliyokuwa nayo mimi siwezi kuzikabili kazi zote pale. Kwa hiyo Chidi nitakuwa niko naye.
Naona kama unataka kunigeuka hivi ama unataka kunionyeshea kwamba wewe.
Ritha, usinifikirie vibaya.
Roy, usisahau kwamba kila unachokipata hapa ni kwa ajili ya wewe, ni kaka yetu eh?
Na sio msaada Ritha.
Kakako amekupa kila kitu Roy, tena sawia kabisa, sawa na mimi. Kama nimekuuzi, pole.
Sijasema. Okay, anyway, nasaini wapi?
Sikiliza Roy, kama hujaelewa usisaini hapo.
Ngoja kwanza, au unamhofia mume wako ambaye unamfichaga kama bangi? Hebu tumtoe basi humo ndani. Wewe mbona hujiamini naye? Hebu acha nisikie bwana. Wewe vipi?
Please wifi yangu, nikuletee chakula gani au nikuletee kinywaji gani? Yaani unaonekana ujala siku nzima leo. Ona ulivyopauka mdomo.
Kwamba kila siku nakula kwako, leo ndo uone ajabu sijakuja kula. Ama
Sasa unataka nini? Mbona umekuwa mgomvi sana wewe?
nataka mali zangu Ritha, nataka nyumba yangu, nataka mali zangu zote, na nataka watoto wangu. Umewaweka wapi? Hicho ndio kitu nataka.
Sikiliza wewe. Hivi unajua ukiendelea kufanya fujo hapa mimi nitakuitia polisi.
Ui, kweli umenitisha. Utanitia polisi? Yaani wewe ufanye vitu vyako vya ajabu eti ukijisifia kwamba humu ndani kwako ndo kuna sheria kwamba waite, ita polisi, ita migambo, ita wanajeshi, waite. Wewe vipi bwana?
Tima, Tima, angalia usije ukaishia gerezani au Mirembe huko. Anyway, hebu tulia, nitakupa unachotaka.
Okay.